Zipo nyakati elimu ilikuwa changamoto sana hapa nchini. Ufaulu ulishuka, zilitafutwa mbinu kuinua elimu, matokeo pamoja na ubora. Kabla ya kuwekeza kwenye madarasa, madawati, walimu, tulihitaji azimio zito kumaliza hilo tatizo. Wizara ikiwa mikononi mwa Daktari Shukuru Kawambwa, taifa zima lilijipata likiitikia mpango wake wa matokeo makubwa kwa sasa, ama kwa kiaya big results now. Walitia mashaka wenye uwezo huo wa kubeza walipatikana, lakini kiasi fulani sifuri ilianza kutokomea. Nyakati za Shukuru zimerejea tena Msimbazi, sura za European material. Ukisusa twala Mangungu kazini anaangusha moja baada nyingine. Nyumba inajengwa upya bila kutuambia mbomoaji ni nani, ama kosa lipo kwenye ujenzi. Kila dirisha tunaanza moja, kisha wenye nguvu anakuja kubeba. BRN itapata nguvu na mkazo zaidi tukiendelea kuboresha kilicho bora kila wakati, ila sisi tunaboresha kilichovunjika kila wakati. Umoja ni nguvu, ila sasa mbona chini chini nasikia ni kazi ya mwenyekiti peke yake, mwekezaji yu wapi? Kasusa amata kitena kaishiwa pawa, tumpe jibusti. Msinijibu kwa hasira, njoo taratibu, maana sijatumwa na mtu. Huku Lebasa Gay, kule Chama Clatous, hapa Aniset Mamadu Ismaili Tule, naambiwa zote ni namba chafu, ongeza na Kibabage, wanauliza dabi ni lini? Usajili mzuri au pigi kelele, ni kwenye ukimya linapozaliwa zimu, ila kuwanyanyasa wapinzani. Kupata ufalme ni jambo moja, kudumu ufalmeni na kulinda ufalme ni jambo lingine. Matokeo makubwa sasa ya Shukuru Kawambwa hayakufanikiwa kwa ukubwa huo kama msemo wenyewe, ila sifuri ilitokomezwa kwa namna fulani. Swali ni je, Msimbazi tutaifuta hii sifuri?